Na mimi kila siku najaribu kuongea. Ukitaka Vitamin Music au sio bana, basi utaupata kwa Harmonize. Ila ukitaka Makopo Music, nadhani hayo huo muziki unajua wapi unakotoka. Sawa bana. Maana kuna Makopo Music na Vitamin Music. Vitamin Music ndivyo ambavyo Harmonize kila siku anavyotukosha kitaa pamoja na mashabiki wengine huko sehemu zenye siasa. Umeelewa sijui? Wewe ulijua Harmonize angeweza kutoa Sijalewa. Sijalewa ni ngoma mpaka sasa hivi ambaye imeshika namba 1 Boomplay. Sijalewa inafanya vizuri kwenye YouTube. Sawa bana, mpaka sasa hivi ni viewers sijui milioni 2 sijui milioni 1.5, sitaki kujua kwa sababu si mara nyingi tunaangalia maokoto kwenye mabao play. Ya Spotify ama Audiomack, lakini huko na YouTube tumewachia wao Kigoma All Star. Au sio bana? Kwa hiyo Harmonize ni msanii mmoja ambaye anafanya vizuri sana. Kadri siku zinavyoenda watu watarajia atafanya kitu gani. Hii Sijalewa ni ngoma ambayo muda mfupi tu imevunja rekodi. Albamu 6 Afrika Mashariki na Kati, albamu 2 za kwake ziko hiyo. Unasema yani albamu 2 kwenye 6, 2 za kwake. Sawa bana. Zote albamu zimekaza kwake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Harmonize anajua kuimba muziki mzuri. Ndio hapo ninavyozungumzia Vitamin Music. Au sio bana? Albamu ya Harmonize ukisikiliza huwezi kupeleka mbele kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Mwezi wa 11 anatoa albamu ya 4. Nani kama Harmonize? Na ndio maana wao wanaimba tu visingo singo hivi wakiiti YouTube huko subiri 3 4 chwe hamna kitu. Au sio bana? Toa albamu kama mwanaume. Sasa unaona kabisa kwamba mbona udogo na mambo mengi kwa wakati mmoja. Umesoma sijue, alafu bado ni mapema. Umesoma kichwa chake kinafikiria nini? Kichwa chake kinawaza nini? Kichwa cha Harmonize kina mambo mengi sana sasa hivi. Na Mwenyezi Mungu naomba amlinde, au sio bana? Ampe pumzi, ampe amani, aendelee kuishi vizuri, atupelekee muziki wetu Asia na Ulaya. Yes, vitu kama hivyo.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Ni muda kama wa wiki 3 mpaka 4 hivi tujaonana na mzee wa fakti, mwamba asiyeogopa chochote, lakini pia msema kweli, meneja Dingano, miongoni mwa watu ambao wana umuhimu na nafasi kubwa sana ndani ya Konde Music Worldwide. Leo tumeona tumtembelee, tupige naye story mbili tatu. Kama unavyojua, napokutana na meneja Dingano huwa nakosa maneno kabisa na tunakuaga hatuna story nyingi. Moja kwa moja ni kugonga uhalisia na mambo yanayoendelea mtandaoni kwa sasa. Meneja Dingano, imekuwa ni wiki kadhaa hivi, habari ya kazi bro, unaendeleaje?
Bana fresh.
Tumeona bwana, kwanza kabisa nikupe hongera kwa kazi yako. Nimeona wiki hii imekuwa yako bwana. Nimeona watu wakubwa wengi wamekuwa wakikuposti na kuonyesha ni kwa namna gani unachokizungumza kinaafikia, akiwemo Haji Sunday Manara na Harmonize mwenyewe. Hongera kwa hilo, lakini naamini kazi anaiona.
Yeah, of course. Nafurahi kwa hilo.
Okay. Sawa sawa, turejee kwa Harmonize. Siku ambayo amekuposti bana, ndo siku ambayo vile vile alikuwa akijiandaa kuelekea kwenye show nchini Uganda. Kwa maneno machache kabisa awali, tunajua huna hofu wala huna shaka na Harmonize inapokuja kwenye swala la performance. Lakini nini comment yako juu ya show nzima iliyofanyika Uganda?
Upande wa Harmonize kwangu mimi sinaga shida. Sababu Harmonize mara nyingi anajaribu kutupa kile kitu ambacho kinapotea kila siku kwenye muziki. Anajaribu kutusogeza sehemu ambayo wanamuziki wengi walishindwa kutusogeza. Kwangu mimi napenda kwa sababu ni mtu ambaye kila siku ana heka heka. Ni mtu kila siku ambaye amechachuka. Na Harmonize ni mtu ambaye yuko busy sana na mambo yake. Harmonize hayuko busy na mtu yoyote. Hayuko busy na kugombana na mtu, hayuko busy na kujibu comment za watu, hayuko busy na kubishana na watu. Yuko busy na kazi, yuko busy na kile ambacho taifa limemtuma afanye nini kuanzia Asia mpaka dunia, haswa kipande wa muziki. So kwangu mimi alichokifanya Uganda, I say, siwezi kusema vitu vingi, lakini mimi naamini mafans wameona nini kimefanyika. Sitaki kuongea vitu vingi sana, lakini kila mtu ameona alichokifanya Harmonize Uganda. Harmonize Uganda amefanya kitu cha ajabu sana. Amefanya bonge la show, tena show ya live. Sawa? Sio kulukaluka kama Masai, sio kulukaluka kama unapandisha mori. Si ndio bana? Hatumii nguvu nyingi, sawa bana, hachoki. Ni mwanamuziki ambaye kwanza anajibrand siku hadi siku, haswa kwenye pande za show. Sawa bana? Show ya Uganda imevunja rekodi sana kwa upande wa mimi Afrika Mashariki. Kwa sababu Uganda alienda Anko, sawa bana? Anko akachezea pale. Sawa, kama una kumbukumbu. Alienda Uganda, mwisho wa siku ukumbi haukuitika, mashabiki hawakuwa wengi uwanjani na alipiga show na watu wachache. Sio mbaya, lakini Harmonize Ameenda kuutoa ule uchafu au ameenda kututolea kimasomaso kwa taifa kwamba Blow alifeli, lakini mimi nimekuja kuweka mambo sawa, mtusamehe kama taifa la Tanzania na tuko pamoja. Kwa hiyo Harmonize alichokifanya ni kama kwenda kuwaombesha samahani wa Uganda kwamba kilichofanyika cha kwanza, kama mlikereka mliboleka kwa blaza, so far kwangu mimi mtapata kitu kizuri na mtaenjoy na mtasahau kila kitu na maumivu yote ambayo mliyapata. Ndicho ambacho Harmonize amekifanya Uganda. Kitu bora, kitu safi, nimependa alichokifanya.
Kwa lugha nyepesi bwana Dingano nacheka, nafurahi kitu kimoja kwamba kuenda kwa Harmonize Uganda ni kama ameenda kufuta makosa ama mistakes ambazo alizifanya anko.
Yeah, ameenda kufuta makosa aliyofanya anko, ameenda kusafisha ule uchafu na upepo mbaya ambao anko ulimkuta pale. Harmonize ameondoka na kijiji, ameondoka na watu, amepiga show, mashabiki wamependa, wamefurahi, kila shabiki ametoka pale analia, anapenda alichokifanya Harmonize. Mwenyewe sijui, Harmonize kapiga bonge la show. Show moja hatari sana. Show moja mzuri sana. Harmonize is the best of Tanzania. Yes.
Unadhani kama Afrika Mashariki tunatakiwa kutomchukulia poa ama kumpa heshima yake kama a good performer kwa ukanda wa Afrika Mashariki?
Harmonize kadri siku zinavyoenda anaweka alama kwenye muziki wa Tanzania. Sawa? Kwa hiyo atakumbukwa kwa wingi, vizazi na vizazi. Sawa bana? Kwa hiyo alama tosha ambayo anaiweka kwenye muziki inatosha kwetu sisi, hasa kwa vizazi vyetu vya baadaye. Hivyo ni. Yes.
Sawa. Kipindi hicho hicho ambacho yeye anafanya vizuri Uganda, moja kati ya tukio lililokuwa kubwa sana ni wanasema nguvu anayoifanya Harmonize kutoa nafasi kwa watu waliojitokeza ukumbini kujiona kweli naye ametambulika ama amepewa thamani. Moja wapo ni kumpandisha mdada mmoja hivi ambaye alifanya mambo mengi makubwa jukwani. Sasa kuna tetesi kwamba huenda asipone bwana, asitoke salama kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa bwana Harmonize. Unahisi anaweza kalichomoka salama yule?
Unajua kuna baadhi ya vitu sisi kama mafans hatutakiwi kufahamu. Sawa? Tulichokitaka sisi Harmonize aende Uganda akafurahishe mioyo ya wana Uganda. Sawa? Akatoa ile sugu ambayo aliwekewa na anko ya wana Uganda. Sawa bana? Akapeperusha bendera Mama Samia Uganda kwamba huyu ni kijana Mama Samia ambaye anasema kazi iendelee. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo masuala ya watoto wa kike, masuala ya mapenzi, masuala binafsi, I don't care, anaweza akamchukua asimchukue, lakini mimi siwezi kufahamu. Sisi tumependa alichokifanya pale stejini na yule mdada ameonyesha uwezo wake pale stejini, then kila mtu amefurahi. So far inapendeza. Lakini baada ya hapo, haya ni mambo binafsi. Kama ameluka naye sio mbaya kwa sababu ni mwanaume yule na yule ni mwanamke afu mzuri tu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kama na haswa mimi nachokiamini Harmonize mara nyingi sana anajaribu kupandisha watu wahusika haswa kwenye nchi za nje, haswa kwenye show, ili na wao waonyeshe kile ambacho walichokuwa nacho kwa watu wao. Sawa bana. Kwa hiyo mambo mengine mimi sitaki kuingilia sana. Haya ni mambo binafsi. Yes.
Hii tunaweza tukasema ni kumpa heshima mwenyeji, na mtu kama alilipa kiingilio ajione ni sehemu kabisa ya familia ya Harmonize.
Yeah, kwa sababu kama unakumbuka hapa mara ya mwisho kuna kampuni moja hivi ya bia iliandaa show. Sawa. Lakini ile show iliwaita kina Sauti Sol, you know what I'm saying, my friend? Lakini wale wahusika wa ile bia au wa ile show wakajua moja kwa moja kwamba Sauti Sol watakuja kweli TZ, watapiga show, lakini sidhani kama kutakuwa na uitiko huu ambao sisi tunautaka. Na ndio maana wakampa Harmonize ile show ibebe. Sio kwamba ilikuwa show ya Harmonize, hapana. Then Harmonize alichukua maokoto yake, akaipromote ile show, akaibeba ile show, ikawa kama ya kwake. Umeelewa sijui? Na kweli tiketi zikawa sold out, maana yake tiketi ziliisha uwanjani, au sio bana? Na kweli aliwapa nafasi kubwa sana kuna Sauti Sol na wasanii wengi ambao walitakiwa kupanda, kwa sababu ikiwa anajua kwamba angepanda yeye mapema, then mashabiki wengi wangeondoka. Nadhani unafahamu Harmonize jinsi gani anavyopendwa. Sawa, angepanda kuanzia saa 7 pale, angeshuka saa 8, saa 9, mimi nadhani moja kwa moja watu wangeondoka moja kwa moja kwenda kupumzika. Ila ndo maana akaacha mwanya wa kuwaacha kina Sauti Sol ambao ndio walikuwa wahusika wakuu wa ile show, si ndio bana? Lakini akawaacha mablaza, malegend wapige kile kitu ambacho walichokuwa nacho, wakapiga show wasanii tofauti tofauti, then saa 9:45 akapanda Mnyamwezi. Sawa bana. Hii yote ikubalance mchezo kati ya wale wahusika wenye show na wasanii ambao watakiwa kuwepo pale. Lakini kama angepanda mapema nini kingeonekana? Ingeonekana Harmonize amehujumu ile show au amehujumu ile kampuni. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku akawapa muda kwamba hebu fanyeni kwanza nyinyi kitu mlichokuwa nacho, mimi nitakuja baadaye kufunga hii show kwa sababu ninajua, si ndio bana, nitakapokuja mimi japo kwamba watu wengi watakuwa wameshaondoka, lakini mimi naamini wengi watakuwa wananisubiri. Umeelewa sijui? Ndio kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo hata alivyoenda Uganda, si ndio bana, akatoa vile vile hiyo point Unaona bwana kwamba okay, kama kuna watu wahusika wengine wanahusika kuwepo, basi waonyeshe kilichokuwepo wa Uganda wenyewe. Sawa bwana. Then baadaye akapanda yeye na maisha mengine akaendelea. Kwa hiyo Harmonize, kwa hilo kwangu mimi the best, nampenda kwa sababu kila siku zinavyokuwa na akili yake inazidi kukua. Kadri siku zinavyoenda akili yake inazidi kutanuka. Kadri siku zinavyoenda mapigo ya moyo na mapigo ya nyimbo, ramani ya mziki, anatupeleka mziki mzuri sana duniani kuanzia hadi Asia. Sawa, na mara nyingi na mimi kila siku najaribu kuongea. Ukitaka Vitamin Music au sio bana, basi utaupata kwa Harmonize. Sawa. Ukitaka Mahayonize Music utapata kwa Harmonize. Sawa bana. Ila ukitaka Makopo Music nadhani hayo huo muziki unajua wapi unakotoka. Sawa bana. Maana kuna Makopo Music na Vitamin Music. Vitamin Music ndivyo ambavyo Harmonize kila siku anavyotukosha kitaa pamoja na mashabiki wengine huko sehemu zenye siasa. Umeelewa sijui? Wewe ulijua Harmonize angeweza kutoa Sijalewa. Sijalewa ni ngoma mpaka sasa hivi ambaye imeshika namba 1 Boomplay. Sijalewa inafanya vizuri kwenye YouTube. Sawa bana, mpaka sasa hivi ana viewers sijui milioni 2 sijui milioni 1.5, sitaki kujua kwa sababu si mara nyingi tunaangalia maokoto kwenye Boomplay, ma Spotify, ma Audiomack, lakini huko na YouTube tumewachia wao Kigoma All Star. Au sio bana? Kwa hiyo Harmonize ni msanii mmoja ambaye anafanya vizuri sana. Kadri siku zinavyoenda watu watarajia atafanya kitu gani. Hii Sijalewa ni ngoma ambaye muda mfupi tu imevunja rekodi. Sawa bana, na mpaka sasa hivi hamna kumtoa kule. Sawa bana. Ana albamu 6 Afrika Mashariki na Kati, albamu 2 za kwake ziko hiyo. Unasema yani albamu 2 kwenye 6, 2 za kwake. Sawa bana. Kuna ile ya high school ile ya kwanza sijui nini ile sijui ya pili na hii ambayo nini Made for Us. Zote albamu zimekaza kwake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Harmonize anajua kuimba muziki mzuri. Ndio hapo ninavyozungumzia Vitamin Music. Au sio bana? Albamu ya Harmonize ukisikiliza huwezi kupeleka mbele kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, na ndo kichwa ambacho kimejaa na ndo kichwa ambacho kimejaa madini, au sio bana, ya kutoa albamu. Hamna msanii ambaye anaweza akatoa albamu 2 kwa mwaka. Ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 6 toka Harmonize atoke uchafuni, ndani ya miaka 6 mpaka sasa hivi ana albamu 3. Sio kitu kidogo ndugu yangu. Sawa. Mwezi wa 11 anatoa albamu ya 4. Nani kama Harmonize? Na ndio maana wao wanaimba tu visingo singo hivi wakiita YouTube huko subiri 3 4 chwe hamna kitu. Au sio bana? Toa albamu kama mwanaume. Sawa bana. Anko mpaka leo ana albamu. Albamu sio mchezo. Kwa hiyo masiara watatia kapuni kwa tunataka albamu ya Harmonize. Kiingereza au sio bana, Kiswahili. Yaani unaelewa hata kama umesoma darasa la kwanza hadi form 1 hadi form 2, hata kama uliacha, unaelewa Kiingereza cha Harmonize kwenye nyimbo zake. Hakina utata. Unasoma sijui. Sasa unaona kabisa kwamba mbona udogo na mambo mengi kwa wakati mmoja. Umesoma sijui, alafu bado ni mapema. Umesoma kichwa chake kinafikiria nini? Kichwa chake kinawaza nini? Kichwa cha Harmonize kina mambo mengi sana sasa hivi. Na Mwenyezi Mungu naomba amlinde, au sio bana, ampe pumzi, ampe amani, aendelee kuishi vizuri, atupelekee muziki wetu Asia na Ulaya. Yes, vitu kama hivyo.